Mzee Shilinde, kama nilivyokuambia, mimi nafanya kazi za jamii. Mtu aliyefanyiwa ukatili, mtu ambaye ni mgonjwa pia, au ukiwa na mgonjwa umeshindwa kumtibu, wewe nipigie simu, mimi nakuja na kusaidia.
Mhm. Mhm. Sasa ngoja na mimi nasema sasa, mimi nimeshampiga mke wangu, sasa utanisaidiaje?
Ukimpiga ukimuumiza, yani kumchapa fimbo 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 fimbo, hiyo inaruhusiwa.
Eh, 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 eh.
Lakini uje nikute umemng'ofoa jino, antadili na wewe.
Basi basi, nisamehe.
Au alishakuchapa? Mke wako yuko wapi?
Mke wangu huyu hapa.
Alishakuchapa nikumchukue? Na una kamke karembo.
Nimemchapa mno tena leo, tena leo usiku tulikomba.
Asingekuwa anacheka. Mzee Shilinde, samani.
Mm.
Tunaomba kukuuliza swali.
Mm.
Unamfahamu huyu mzee Rashidi ambaye jirani yako?
Mimi namfahamu sana sana.
Ndio.
Mimi kwa kweli, kuanzia maisha yake mimi nayafahamu. Alikuwa anakaa Mahina, alikuwa mganga mzuri tu, alikuwa anatibu watu Mahina, lakini uganga wake kama ukajaribu kuisha na ukaisha. Nikamkuta tena anauza madawa wapi pale hapo stendi ya Igoma.
Kigoma.
Basi nimefika huko, nimeshafika huko, sawa sawa sawa. Basi nikaona mtu uweze ukajua jinsi ilivyo. Sasa huyu, kuna siku moja huyu mama alikuwa anamtibu, alikuwa amevimba livimbe. Mimi nikaanza kumuuliza, wewe vipi, unajua? Ah, haya mambo nayajua mno, nayajua mno. Sielewi sasa yale pale yalivyofikia.
Mzee Shilinde, tunafurahi sana. Huyo mdada ulimuona alikuwa ni mweupe alafu alikuwa na kidonda kikubwa.
Mweupe kila siku kila mtu alikuwa anamuona, alikuwa anamuokesha hapa jirani,
Alikuwa anamwogeshea nyuma hapo kwenye chini ya mwembe.
chini ya mwembe karibu na mimi hapa.
Sasa mzee Shilinde, yule dada alivyokuwa analia, ulikuwa unasikia?
Wakati mwingine alikuwa analia, wakati mwingine anaoshwa, anawekewa dawa, alikuwa anawekewa dawa nyeusi.
Analia.
Eh,
Na baada ya kuoshwa kuwekewa zile dawa nyeusi, kilichoendelea wewe unajua chochote?
Sijui
Na yule dada alikoelekea unajua?
sijui. Mimi nilisikia tu kwamba ameenda hospitali.
Na ameendaendaje? Ametoka tokaje hapa?
Hapo kwa kweli sina maalum. Mimi hapa niko hapa nimesikia tu, tena nilisikia juzi kwamba huyu ameenda hospitali.
Yule dada, huyu mganga wenu huyu anaitwa nani? Rashidi?
Yes, ndio.
Rashidi, si ndio? Huyu mganga wenu mtaalamu wa mtaa mzima. Alimtibu yule dada, akamkata nyama kwenye kidonda chake, kikashindikana, akamnywesha uchafu na usema ule ni uchafu hata kama kuniloga anloge.
Ndio, ndio, ndio.
Si umesema alikuwa mganga mzuri? Anloge.
Ah, mimi
Lakini ngoja malizie. Sasa akaagiza mayai visa, sio yai kama ile unalokula wewe, lililoharibika.
ndio.
Akaagiza na nywele za kwetu hizi, sio zile za wazungu hizi. Akaja akazichoma, akakoroga, akampa akanywa kwa sababu alikuwa anaumwa tumbo. Alipokunywa zile dawa akajifungua. Mzee Saidi sisi nani huyo? Rashidi.
Yes, ndio.
Rashidi akamzalisha. Si mganga na ni mkunga. Ulisha kusikia amezalisha mtu?
Sijawahi kusikia lile kwa kweli.
Kwa hiyo hujawahi kusikia kama ni mkunga?
Sijawahi kusikia. Mimi tu unajua kila mtu na mambo yake nyumbani, na nataka nieleze ukweli. Mimi napita tu na shughuli zangu, namkuta anafanya. Kuna wengine walikuja muda fulani, walikuwa akina mama pale walikuwa anakuja hapo, wakati mwingine unamkuta anafanyaje, anaosha yale ya kuwekea dawa yale makibuyu makibuyu, lakini huwezi sasa kuelewa kwamba huyu anafanya nini, huwezi kuelewa kwa sababu kila mtu na kwake. Ukimuuliza
Lakini hiyo zamani alivyokuwa mganga alikuwa na vibuyu vibuyu. Kuchu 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 kuchu.
Mimi niseme kwamba hivi, mimi nilikuwa nakaa Nyakato, mimi nilikuwa nakaa Nyakato, mimi Mahina nilikuwa nimeoa kule, mke wangu ule wa kwanza alifariki.
Pole sana.
Sasa wakati alifariki alikuwa ametengeneza matuku kule nyumbani kwake pale pale, wanaenda lakini sasa kwa mganga.
Wanaenda kwake, wanaenda kwake kwa mganga. Wewe aliwahi kukutibu?
Ah, hapana.
Sema sijawahi kuumwa. Sasa mzee Shilinde, kama nilivyokuambia mimi naitwa Dr. Flora, ninafanya kazi za jamii za kutetea watu kama wanaofanya ukatili kama huu. Wewe si unamjua rais wetu anavyofanya kazi?
Namjua, ndio.
Unaona anavyotupambania? Atafurahishwa na kitu kama hiki?
Hapana, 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 hapana,
Anafurahishwa na kitu kama hiki? Kwa hiyo kumsaidia Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, tutokomeze na tuwe tunasema.
ndio na kweli. Ah, mimi nimesema kwa kweli kana nimeosha.
Lakini alivyokuwa analia mlikuwa mnasikia.
Ah, Kulia tulikuwa tunamusikia analia pale anaoshwa pale. Lakini kutokana kweli, unajua mimi niko pembeni hapa paka ufanye nini? Paka upite njiani hapo ndio unamkuta.
Na nyie ujirani wenu mnaishi vizuri?
Jirani wetu na pamoja na yeye. Tunaishi tu kwa hivi hivi tunasalimiana, lakini maisha yake huwezi ukajua kwamba huyu anafanya kabisa.
Nderagawiza Mangaluka kimepita.
Basi imepita.
Asante jamani.
Mimi kwa jina naitwa Msabaha Salum, ni mkazi wa mtaa wa Kishiri,
Ndio. Ndio.
mtaa wa Bondeni. Vile vile mimi ni mtabibu wa tiba asili
Ndio.
na ni mwenyekiti wa tiba asili kata ya Kishiri.
Ndio. Nimefurahi sana. Nimekutana na mtu ambaye ndo namuhitaji. Tukuulize, kwa hiyo watu waliosajiliwa unawafahamu?
Vizuri sana.
Hebu tuambie kuhusu Rashidi.
Rashidi sio mganga wangu wa tiba asili kwa sababu sina kolamu yoyote ambayo kwamba mganga yule amesajiliwa. Tunatambua waganga waliosajiliwa kwa mujibu wa sheria ibara ya 62 kifungu cha sheria cha 148 cha tiba asili na tiba mbadala.
Ndio.
Umenielewa?
Nakuelewa.
Mganga yoyote aliye halali anatakiwa asajiliwe kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi inavyoelekeza, kwa sababu unagusa maisha ya watu na roho za watu.
Ndio. Ndio.
Kuanzia mwaka 1961 ndio ilianza kumtambua mganga wa tiba asili mpaka mwaka 1962 hadi kufikia mpaka hapo mpaka 99 hadi kuja mpaka 2002 tukahama kutoka Wizara ya Utamaduni tukarudi Wizara ya Afya, kwa sababu tunagusa maisha ya Watanzania.
Kwa hiyo kwa kifupi, wewe unawafahamu wote waliosajiliwa eneo hili, lakini unawafahamu pia wale wote ambao wanaruhusiwa kuchukua dawa na kumpa mtu anywe
Naam, naam. Naam, kwa sababu dawa zao zimepimwa na mkemia wa serikali na zinatambulika kwa mujibu wa sheria na taratibu hizo.
na mnatambulika.
Tumekaa na watu wa Wizara ya Afya kutoka TAMISEMI Dar es Salaam, na tumekaa na mganga mkuu wa hospitali mkoa wa Mwanza, tumekaa na madaktari wengi wakituelekeza na tukifanya nao semina.
Swala la Rashidi tuambie, unalifahamuje wewe?
Swala la Rashidi ndio naweza kulisikia hapa kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa tiba asili, sijalipata kwa ujumla.
Na hujawahi kusikia chochote kwamba anatibu watu wenye vidonda vikubwa vikubwa?
Sina taarifa hiyo kwa ujumla.
Basi
Lakini kwenye taarifa ambayo ninayo, tumeshamuita kwenye kikao cha kwetu sisi ndani ya ofisi yetu, tukamwambia wewe ni mganga wa tiba asili tunasikia. Akadai yeye hahusiki na tiba, alishaacha mbele ya mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa ndugu Lucas Bupilipili Kangala, na akadai yeye ameshaacha tiba asili, amejiingiza kuuza madawa. Tukamwambia hizo dawa
Ni zile zile.
unazoziuza dawa, tunaomba sisi dawa zako ukazisajili na tupate kibali kutoka kwa msajili wa serikali. Na vibali hivi tuna miundombinu tunayopitia.
Akasemaje?
Kwanza tuna fomu ambazo zinatuelekeza, tunazitoa kwa mratibu wa tiba asili wilaya, tunazileta kwetu sisi, halafu tunawapa waganga wa tiba asili, anaijaza ile fomu kwa mkono wake. Akishamaliza kuijaza, wa kwanza, mdhamini wa kwanza awe ni mtu jirani yake anayemtambua, wa pili awe ni balozi wa eneo husika, tatu ikakae kamati ya mwenyekiti wa mtaa wamjadili yule mtu ni mganga halali, tiba zake zinafaa. Wakishamaliza hivyo, wanapeleka kwa mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata na wajumbe wake wanakaa kikao, wanamwandikia barua na mtasari kwamba huyu ni kweli tumepokea kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa, anadhibitika kuwa ni mganga wa tiba asili, tunamuombea kibali kupitia kwa haya tuliyoweza kuyajadili kwenye vikao hivi. Tukimaliza hivyo ndio tunapeleka kwa mratibu wa tiba asili, zinakaguliwa zile.
Nakushukuru sana. Ndo anasajili.
Akimaliza kukagua yeye anazipeleka kwa mganga mkuu wa mkoa DMO, ndio zinatumwa Dar es Salaam.
Ndio. Muwe mnakutana na watu kama hawa, wawafundishe. Sio tu mtu amebandika pale pembe ya mbuzi, pembe ya ng'ombe, mnaingia mle ndani. Tunasikilizana? Angalia sasa, mtoto anazalishwa hapa. Hapo kuna mkunga hapo. Mnaruhusiwa kuzalisha?
Sheria hairuhusu yoyote kuzalisha kwa sababu kwanza wewe haujasomea uganga, haujaenda kusoma, kwanza hauruhusi kisheria, ni kosa Kumzalisha mwanamke au kutoa tiba tofauti ambayo isiyostahili, unachukuliwa hatua kali stahiki. Na tumekaa pamoja na mkuu wa polisi Kamanda Mlilo, tukamweleza hili kwa yoyote anayehusika kuchafua taaluma ya uganga ni hatua kali zaidi yake zichukuliwe. Kama ni yule mtu ambaye alichukuliwa hatua kali na yeye nilisimamia mimi, aliyefanya tukio la kumbaka mama mmoja maeneo ya Igogo, mganga, na tayari yuko lock up, tulishamshughulikia, na huyu tunaomba ashughulikiwe vikamilifu.
Wewe kama mganga, kama ambaye ni kiongozi wao, Uliwahi kusikia hiyo fununu ya kwamba Rashidi alimzalisha mtu hapo kwake?
Naam. Sijapata tuhuma, sijapata taarifa yoyote, ndio naisikia sasa hivi kama mwenyekiti wao.
Uko tayari kushirikiana na serikali pamoja na sisi?
Niko tayari kushirikiana na serikali
Yule aliyefanyiwa ule ukatili anakwenda kwenye haki zake na anafanyiwa kila ambacho kilichotokea.
Na niko tayari hata saizi kwenda kumuona, kwa sababu niko tayari, siwezi kukubali ndani ya eneo langu kutokea uhalifu na uvunjifu wa amani kiasi hicho.
Kakangu, twende. Jamani, asanteni sana. Tutarudi tena, semeni na tena na tena na tena. Mkipigwa na waume zenu, semeni. Mkiona mtu anafanyia ukatili mtoto, semeni. Mkiona vitu kama vya Rashidi, semeni. Kakangu, twende.
Kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nizungumze. Kwa nataka nizungumze kwamba kwanza vile vibali tunavyopewa vya serikali, unapewa matazamio ya miaka 3.
Ndio uweze kufanya kazi.
Unapewa miaka 3, kile kibali unapewa na serikali ndani ya miaka 3. Kikishaisha muda, hujapata tuhuma yoyote, ndio unajaza fomu nyingine, unajadiliwa upya, ndio unaenda kupewa kibali cha kudumu.
Barikiwe sana kaka.
Kwa hiyo yeye huyo kwenye tiba yetu hatupo.
Hebu nikuulize kidogo kabla sijakuacha. Katika usajili wenu na taratibu zote zinazofanyika kisheria kwenye serikali yetu ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, ambao tunajua Rais John Magufuli amekuwa akituhudumia na kutuendesha. Kuna shida yote mmewahi kuipata labda?
Ya, kuna shida yoyote ambayo tunaipata ni changamoto kubwa.
Changamoto gani?
Changamoto tulionayo sisi waganga wa tiba asili, tunapata changamoto kubwa. Jiji la Mwanza ni mkoa ambao ni mkubwa sana, lakini changamoto tunayoipata ni kutokana na usajili. Hadi tunahangaika sana kwenda Dar es Salaam ndio tukapata usajili, wakati kila kitu ofisi ziko hapa. Taasisi zote zingine zinapatikana, huduma ziko hapa, lakini sisi tu watu wa tiba asili hatupati kipaumbele.
Na imani wamekusikia. Jamani, nadhani wale mnaohusika na hiyo shughuli, hiyo sheria, naombeni mumfanyie kazi, kwa sababu hata rais hawezi kukubali kitu kama hiki kifanyike. Watu wasajiliwe kama wana vigezo ili waweze kufanya kazi yao. Sababu angalia sasa, Rashidi amekuja kuwa mkunga, amekuja kuzalisha mtu, alafu anamlisha tu mayai visa. Hapana, kwa kweli jamani, pisha.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Sauti ya wanyonge.
Ushe kwanza neno kwamba hivi silitambui hili kwa sababu moja mbili tatu.
Kwa hiyo kumbe tumekuvamia.
Bila taarifa nzuri.
Tusamee Rashid.
Hata mimi pia nishamsamehe.
Mama umetusamee? Nakushukuru. Hebu tuambie Rashidi, ulionaje tatizo la yule dada?
La yule dada. La kwanza nitatoa maelezo marefu.
Usitoe marefu. Nataka kidogo tu.
Yule dada mimi nilipigiwa simu na mtu kama mteja wangu niliyomtibu, njoo sehemu ya nani ya Maramara. Nilikuwa nyumbani hapo. Nikaondoka nikaenda Maramara. Kwenda Maramara, kufika Maramara nikaambiwa kwamba hivi kuna mgonjwa.
Mgonjwa wa aina gani?
Mm. Mhm.
Mgonjwa wa aina gani?
Mm.
Analiduda, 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 analiduda.
Kia hapa sasa.
Ana babake yule mdogo, yule yonipigia simu.
Mhm. Mhm.
Unaona, analidude. Twende tukamwangalie.
Mhm.
Tukaenda kumwangalia mgonjwa na tukamuona.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia hiki kitu ninakijua kukitibu.
Mhm.
Kwa sio mara ya kwanza kukitibu. Kuanzia nyumbani kwetu tulikuwa tunafanyaje? Tunashughulika na hizi kazi wazazi wangu.
Mhm.
Unaona?
Kipindi hicho lile dude halijapasuka.
Lijapasuka, yani liko
Lakini halijaanza kutoa damu.
lijaanza kutoa damu.
Ila Rashidi una akili eh. Si. Jamani, hivi mliona kweli unaona hivi waliliona? Lilikuwa kama hiki kichwa cha mwenyekiti ulikiweke hapa.
Yani hapa lilikuwa hivi.
Ehe, ehe. Ukamchukua.
Tukaja akambeba babake mdogo, na pikipiki akambeba. Ruhusa akatoa mume wake, nendeni.
Ehe, si unajua baba tena mume hawezi kuzuia. Kwa sababu ule ni mzazi, sio?
Nendeni.
Ehe.
Tukaja naye yule mama.
Mhm.
Nikaja kumshughulikia hapa.
Mhm.
Shughulika pole pole hapa mpaka jipu likaiva, likatumbuka.
Likaanza kumwaga usaha. Ehe, baba.
Nikaanza na shughuli za kuosha nini? Kile kidonda.
Na ninavyojua si lilikuwa hapa. Ukaanza sasa kumsaidia kidonda kikakaa sawa, kikaanza kukauka, manyama yakaanza kuning'inia ning'inia hivi, ukayakata na mkasi,
Yakaanza kutoka ilikuwa inapukushika menyewe yanatoka. Yanatoka.
yanatoka mpaka mfupa ukakaa juu hivi.
Mfupa wa kukaa mfupa juu.
Eh.
Hilo mimi silitambui. La kukaa mfupa juu.
Ah, alikuwa bado. Aha, lakini manyama yale yalikaanza kuendelea vizuri
Kutoka. Nikaanza kumwekea dawa, yakaanza ile manyama kufanyaje?
kurudi
Kurudi. Kurudi sasa manyama yanapukuchika yanatoka menyewe.
menyewe. Oh, ehe.
Basi akamwijia mume wake, akamchukua akampeleka.
Mm. Mhm.
Akaanza kumtelekeza ndani ya nyumba.
Mhm.
Akamwacha tu.
Mhm.
Babaki akuchukua matibabu yoyote.
Akaacha matibabu sasa. Na matibabu yakaishia hapo hapo. Ehe.
Babake mdogo akanipigia simu tena, ninaomba mgonjwa wangu nimrudishe, ulikuwa unamsaidia.
Mm. Mhm. Akamrudisha.
Akamrudisha tena mara ya pili. Nikaja kumpokea.
Yaani umeme sio mzuri kabisa. Ehe.
Unaona? Nikaja kumpokea.
Mhm.
Nikashughulika shughulika naye hapa. Huyu mama akaanza kuugua, kuumwa tumbo, kulia tumbo.
Hivi alikuwa na mimba?
Naam.
Oh, ndio basi labda ehe, alafu.
Akaanza kulia tumbo.
Mhm.
Ungwana nikawaita, njoni.
Mhm.
Wakaja kuchukua mtoto wakapeleka hospitali ya serikali.
Mhm.
Akakaa huko ndani ya siku 4.
Akarudishwa.
Hapo siwezi kuelewa.
Akarudishwa.
Wakarudisha tena.
Aha, ukaendelea kumtibu kidonda.
Nikaendelea mimi kutibu kidonda.
Ehe.
Nikaendelea kutibu kidonda.
Ehe.
Tumbo, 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 nimwambia jikaze vipi? Hata miaka nifahamu hilo la kulia tumbo.
Mm.
Hata hospitali pale walimpeleka wanalifahamu hilo la tumbo.
Mhm. Mhm.
Basi tukakaa naye hapa ndani kama ya siku 2.
Mhm. Mhm.
Ya tatu
Tumbo linaendelea.
tumbo linazidi.
Mhm.
Mke wangu ana kazi ya naendelea kusafisha tu vizuri kidonda.
Na huku unaendelea kumsafisha kidonda. Oho, ehe.
Naona basi mke wangu akaondoka.
Mhm.
Kaenda wapi? Kaenda kwenye shughuli zake.
Mhm.
Na nikabaki na mgonjwa.
Ukabaki na mgonjwa. Mhm.
Mgonjwa akanitajia yeye mwenyewe, baba, najisikia kusukuma. Unasikia kusukuma nini?
Mhm.
Ani najisikia kusukuma.
Hapo sasa.
Unataka kusukuma nini?
Hapo mko ndani mko nje?
Tuko ndani.
Aya, ehe.
Na mimi niko chumba changu, na mimi na yeye chumba chake.
Anakuita sasa huku akiwa huku.
Yeye alikuwa huku, mimi akaniita huku.
Oh. Ehe.
Baba, najisikia kusukuma. Nikamwambia, unasikia kusukuma nini? Nikabidi uungwana ukanishinda. Kwa mimi mtoto wa kike siwezi nikamsimamia.
Mhm.
Nikaita mtu msaada jirani yangu.
Yesu, hivi hapa pajakauka eh?
Hapo bijakauka vizuri.
Yaani nikanguvu kananiishia. Ehe.
Nikaita msaada wa jirani yangu.
Ehe.
Jamani, hebu njoni msaidie swala hili, kwa hiyo mimi siwezi nikasimama na nani? Na huyu mwanamke anazidi kusukuma nini?
Eh.
Yule mama nikumuita akaingia ndani.
Mhm. Mhm.
Kumkuta mtoto ashachungulia kichwa.
Yaani mtoto ametoka. Ehe baba.
Sasa nikauliza vipi?
Mhm.
Mtoto anazaa huyu mama.
Mhm.
Na kweli akazaa, nikawapigia simu kwa msaada wangu mzuri. Huyu mtoto 1 2 3 1 2 3. Natakiwa 1 2 3, mpelekeni hospitali.
Ehe.
Wakaenda.
Wakaja kumchukua.
Wakamchukua wakaenda. Kuanzia
Hapo mwenyewe maskini ya Mungu umejitolea vitenge, umemfunika mtoto, ukamlaza hapo na mama yuko hapa na donda lake na damu zinaendelea kumwagika.
yani mpaka damu wapi?
Si bado kidonda kinatoa damu. Mtu aliyejifungua Amejifunguaje? Hakuna mkunga, hakuna yoyote. Si unajua yule mama alikuja akakusaidia na wewe mkasaidiana naye.
Mimi sikuhusika, nilikuwa pembeni.
Haina shida, haina shida. Akafanya. Yeye wewe ulikuwa unajua yule mama ni mkunga?
Siwezi nikelekuwa mniita msaada tu. Yule msaada uwe msaada wangu wa kwanza.
Hebu kidogo tuachane na hayo Rashidi. Rashidi umesajiliwa baba?
Mimi nishasajiliwa ila lisiti langu lishapotea, ndio nitarudia hilo hilo.
Kitambulisho kilipotea? Sasa kilivyopotea ulianzaje kuwapa watu dawa?
Ilikuwa safari.
Mwenyekiti anakujua kama unatoa dawa?
Huyu mwenyekiti kwa tushawahi kukaa naye mabaraza karibu matatu kwenye ofisi yake.
Lakini ofisi yake ila hakutambui kama wewe ni mkunga, ni mnaimi sio mkunga eh. Si unatoa dawa, unatoa dawa.
Mimi sio mkunga, mimi ni mtoaji tu wa dawa.
Na yule ambaye ni
Na hata yule Msaba anajua kama mimi mtoaji wa dawa.
kiongozi wako anayesimamia waganga wa kienyeji au anakutambua na kibali chako alishakiona?
Ananitambua Msaba. Kwa hiyo tulienda nacho. Kuna nani? Kuna ile mafomu yaliyobaki yale ya nani, yale ya kibali. Kile cha zamani yapo.
Sasa Rashidi, nataka tuende wote tukawaulize wale wazee kwa nini walikutelekezea mwana mtoto ukamsaidia kazaa.
Naam.
Kwanza juzi ulikuwa unapiga simu nawaambia wakija kuchukua nguo zake waje na pesa yako, kwa sababu umemtibu mtoto na
Nguo walichukua siku hiyo hiyo akajifungua yule mama, alichukua, alizifuata kaka yake muda wa jioni, muda kama huu.
kaziiba, hatujaziona.
Hakuiba.
Mbona hajazipeleka?
Alisema kwamba hivi, akaagiza mume wake hizi nguo zikafuliwe, nikawapa mali yao.
Hela yao unawadai shilingi ngapi? Hebu leteni pochi tumlipe mara moja. Maana unajua Rashidi amefanya kazi kubwa sana jamani.
Mimi silipwi. Mimi sitaki kulipwa.
Unawadai shilingi ngapi sasa hivi?
Na deni sitaki. Kwa hiyo sisi hatudaiagi deni. Mtu akiwa kwamba akikuondokea kwako kuna machia deni, hatudaigi deni.
Kwa hiyo shauri yake kidonda kikienda kuhangaika tena, ameshaondoka na deni lako, utajua cha kumfanya.
Sio kumfanya.
Mke wako ni yupi?
Huya.
Hongera, una mwanamke mzuri sana. Yesu wangu lazima niongee naye. Dada, habari?
Salama.
Wewe una watoto wangapi?
Na mmoja.
Ulijifungua kawaida au kwa operation?
Kawaida.
Ulijifungulia wapi?
Nyumbani.
Oh, kumbe mna kawaida kujifungulia tu nyumbani. Hili swala la huyu dada na mme wako unalijuaje?
Huyu dada aliletwa na babake mdogo akiwa naumwa kidonda hapa, yani kimeshaoza kabisa.
Yaani, kwa hiyo kama alivyosema mme wako ni kweli.
Ni kweli.
Ni kweli kabisa? Ulivyokuja wewe ukakuta ameshazalishwa kitoto kiko pembeni, wewe ulifanya nini kama mama ambaye unaujua uchungu?
Nilichoambia nikauliza kwamba wameshakuja ndugu zake, kwa sababu kila siku tulikuwa tukiwaambia ndugu zake, jamaa tunaombeni abaki hata mmoja awe analala naye, hawataki kutuelewa, wanatuelekezea mzigo.
Sasa Mama Rashidi, kwenye kile chumba wangelala wapi wawili jamani? Mama Rashidi, kwa nini unafanya hivyo? Mama Rashidi, unalala kwenye godoro.
Asingekosa mwingine pa kulala.
Sasa angelala kule chumbani na mume wako?
Hapana.
Pale alipokuwa analala ule binti ulipaona?
Nipaona
Pale wangelala wawili?
pale vyombo nahamisha pale, nimeweka tu vyombo kwa kuwa ni vichafu, lakini ukihamisha pale vyombo sehemu ni kubwa sana, wanalala hadi watatu.
Kwa hiyo mnazo wodi za kulaza wagonjwa.
Odi ina maana kama mtu amekuja amezidiwa utamweka sehemu, ndio maana na vyumba viwili hapo nilipo.
Tuachane na hayo. Siku ile ameshazalishwa, katoto usiku akakulia?
Alijifungua asubuhi na asubuhi hiyo hiyo akaondoka kwenda hospitalini. Mtoto alikuwa analia.
We katoto ulikaona?
Mtoto nilimuona nilivyotoka kwenye shughuli zangu, nilikuwa nimeenda kwenye dagaa.
Alikuwa analingana linganaje?
Mtoto alikuwa ni mkubwa tu
Mkubwa wa miezi mingapi?
wa miezi 8.
Kaka utampigia baadaye. Huyu unaongea naye sasa hivi. Sikiliza. Alijifungua ana miezi 8 tumboni. Na wewe ni mwanamke unajua mtoto akijifungua na miezi 8 huwa haponi, si ndio?
Ndio.
Anaitwa ndebile.
Ndio.
Tunamtaga ndebile, lakini kwa Kiswahili kingine premature, Kiingereza hicho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wewe ameshajifungua na miezi 8, amejifungulia ndani mwako, unasubiri mpaka ndugu waje, mwenyekiti yupo, sijui mtendaji kata yupo, sijui watu gani wapo. Wewe unaishije na majirani zako kwanza?
Naishi nao tu vizuri.
Kwa nini kwenda kuwaomba hata ushauri kwamba kuna mtu amejizalia huku ndani kwangu, naomba mnisaidie tuangalie jinsi ya kufanya? Kwa nini usubiri mpaka ndugu waje?
Muda ule amejifungua sikuwepo. Maana mimi huwa naondoka saa 11 naenda Mwaloni kufata dagaa. Nakuja kupigiwa simu ilikuwa saa 1 niko kwenye gari narudi.
Aya, sawa, asante. Ulikuja ukakuta. Wewe na Sai na Rashidi mnalala chumba hicho. Si nimeingia ndani nikaona kuna godoro, kuna shuka, kuna neti, kuna kila kitu na mablanketi.
Ndio, ndio.
Huyu mgonjwa alipokuwa analala huku, alikuwa analalia nini?
Walikuwa wamemletea godoro na waliliondoka nalo hilo siku walivyoijia nguo jioni, wakalipeleka hilo godoro.
Twende tukaongee mbele zaidi. Naona hapa yatoshi. Jamani, nawashukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki kwa jinsi ambavyo mmeonyesha ushirikiano.
Naomba niende kidogo na Mama Rashidi na Rashidi. Twende kule tukayamalize. Sawa eh? Kwa sababu huu ni ukatili. Mnanisikia? Wanawake wangapi mmezaa hapo? Nyosheni mikono. Mnaujua uchungu wa mtoto? Mnaujua uchungu wa mwana? Mtoto wako akazalishwa kwa mganga kienyeji, uko tayari? Twende shoga yangu, twende.
Sauti ya wanyonge.
Mwenyekiti pawa eh? Anafanya kazi vizuri eh? Amevaa kanembo, kwa hiyo tusemeje? Kidumu chama? Kidumu Chama cha Mapinduzi, mnaona ukatili mnanyamaza. Chama cha Mapinduzi kinataka hayo. Mwenyekiti tuambie. Hebu ongea na wananchi wako juu ya hili.
Mimi tu labda mwandishi.
Tunatujua majina mwenyekiti, unajua na majina yanamata.
Kwa majina naitwa Lucas Kangara Bupilipili. Kwa nafasi hii kwa ajili ya kuongea na jamii ni moja ya masikitiko makubwa ambayo yanaendelea kujitokeza kwenye mtaa wangu. Hapo nyuma tumeweza kupata matukio mawili makubwa. Kwanza, mama mmoja aliweza kunyonga mtoto na kumtupa polini. Hili nalo lilituletea shida sana mwezi wa 5. Alafu hivi karibuni tena mwezi wa 7 tumeweza kumkuta mtoto ametupwa kwenye shimo pale, mtoto wa takriban kama wiki 2. Kwa hiyo tulifanya jitihada, tuliweza kuwakusanya wananchi na gari langu nikalitumia kupeleka sehemu husika, na sasa hivi yuko Bugando na afya yake inaendelea vizuri Huyo mtoto.
Huyo mtoto.
Na yule mtoto alikuwa bado hajapewa hata jina. Nafikiri wanafikiria namna gani ya kumuita jina.
Na wazazi wamempata? Wamepatikana?
Hajapatikana hata mzazi.
Ndio.
Lakini tulitoa rai. Hili tukio jingine tena ambalo limejitokeza nalo linashangaza kwa sababu jamii inayozunguka hapa inalijua, labda ndio maana tumeweza kupata maelezo ya kina kwamba hili swala waliona likiendelea, lakini kama mimi ofisi ya serikali ya mtaa sikuwa nimepata taarifa yoyote kuhusu tatizo hili. Vile vile tuna watoa huduma wa jamii. Masuala hayo wanazunguka kila kaya kujua wakina mama, na ndio sasa hivi kuna utaratibu mjamzito yoyote lazima anapitia ofisi ya serikali ya mtaa kwa maana ya kutambuliwa na kuweza kupewa fomu maalum kwa ajili ya kwenda hospitali. Lakini mpaka sasa hivi hili tukio linakuwa ni geni tena ambalo limeweza kujitokeza kwamba mtu amekaa hapa kwa muda wote ule na kuweza kusababisha mtoto kujifungua bila kupitia utaratibu ambao ni mzuri. Kwa hiyo kupitia hadhara hii naomba tu wananchi wote kwa pamoja tushirikiane kufichua haya na kuhakikisha kwamba tumeweka utaratibu mzuri ambayo usije mtaa ukapewa na doa ambalo linaweza likajitokeza kubwa zaidi ya hili. Ambayo naomba kuwaomba tu wananchi watambue hilo kwamba mtoto ni wa kwako, lakini anapofikia hatua ambayo si nani, lazima serikali inaingia kati kufuatilia. Na mpaka sasa hivi tunafuatilia watoto kwenda shule, watoto wanaozaliwa na kila kitu, usalama katika mtaa. Kwa hiyo haya tunayashughulikia sana kwa imani kubwa.
Mwenyekiti, kwa nini matukio haya ambayo sio mazuri mazuri yametokea kwa kipindi kifupi kwenye mtaa wako, kwenye eneo lako la kazi? Unadhani sababu ni nini?
Hapa huwezi kujua kwamba unaweza ukatoa jibu la moja kwa moja, lakini hii ni hali halisi. Ukifuatilia kwa namna nyingine unakuta watoto wanaochukua mimba za utotoni, hasa watoto wa kike wanadanganywa, wanapewa mimba, baadaye yule mtu hana mbele wala nyuma, anamtelekezea mtoto na yeye anaona hana sababu nyingine labda ni kumtupa mtoto. Hiyo naweza nikaona ni sababu moja kubwa.
Nashukuru sana mwenyekiti, lakini pia na wale mnaotutizama, mwenyekiti ameonyesha ushirikiano mkubwa sana. Kwanza nimemkuta akifanya kazi za chama, nimemuondoa, akasema hili ni kubwa kuliko hiki ninachokifanya. Na ameniambia kabisa hata rais wangu akisikia nimeacha kazi aliyonituma nikaenda kusimama na binadamu na watu ambao wanafanyiwa ukatili, hatoweza kulalamika. Kama mnavyomuona amevaa rangi ya chama, amevaa nguo za chama kwa sababu nimemuondoa kwenye kazi ya chama. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kuona hili ni kubwa kuliko lile ambalo ulikuwa unalifanya. Na wananchi wako wamesema uko nao vizuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi, tunakushukuru sana mwenyekiti, lakini nakuomba, mimi naomba na siku hiyo uniite kabisa.
Sawa.
Uitishe kikao cha wananchi wako wote ili tukutane pamoja, tukemeane pamoja, tufundishane pamoja. Haya aliyofanya Rashidi yasijirudie.
Ni sawa na
Si ni sawa jamani? Mtakuja kwenye kikao? Mje. Na ikitokea kuna mtu akajulikana anafanya kama Rashidi, tunamchapa pale, tunamalizana naye pale. Asante, asante sana mwenyekiti.
Maradhi yaniandama, mgonjwa ni mimi, Na hata pa kulala, fukara ni mimi. Naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi. Flora nitetee, nitetee, nitetee mimi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.